Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Kukosesha, ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Ehe. Ehe. Kipotee. Ndiyo.
Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe tahati ya talaka.
Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe Ehe.
Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi.
Lakini mimi nawaambia, Ehe. Ndiyo. Ehe.
Na mtu huyo, na mtu akimwoa yule aliyeachwa, azini.
Akioa aliyeachwa Anazini.
Tena mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako.
Tena mmesikia watu wa kale walivyosema, usiape uongo, Ndiyo.
Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndipo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji mkuu wa mfalme.
Mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, Ndiyo. Wala kwa nchi, ndipo pa kuwekea miguu, Ndiyo. Ehe.
Wala msiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Ndiyo. Ndiyo. Huna uwezo wowote we mwanadamu. Ehe.
Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo,
Penye ndiyo pawe ndiyo, na penye sio pawe Ehe.
sio, sio, sio. Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Ndiyo. Yatoka kwa adui shetani.
Mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho, na jino kwa jino.
Mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho, Na jino kwa jino.
Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, Lakini mtu akupigae shavu la kuume, mgeuzie na la pili.
Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu. Mtu akupigae shavu la kuume, Mgeuzie na la pili.
Na mtu atakaye kukushtaki, na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho yako pia.
Atakaye kukushtaki na kuichukua kanzu yako, Mwachie na joho pia.
Na mtu atakaye kulazimisha kwenda mwendo wa maili moja,
Atakaye kulazimisha kwenda mwendo wa maili moja, Nenda naye mbili.
nenda naye mbili. Akuombaye mpe, Naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Akuombaye mpe. Naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako, na umchukie adui yako.
Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako, na umchukie adui yako.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu,
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Endelea.
Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Maana yeye huwaagizia jua lake waovu na wema,
Huwaagizia jua lake wote waovu na walio wema,
huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki.
Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani?
Mwapata faida gani? Ehe.
Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo?
Hawafanyi hayo hayo.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada?
Mnatenda tendo gani la ziada?
Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo?
Ehe. Hawafanyi kama hayo.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Mtakuwa wakamilifu Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo Nimepita hapa, nataka nikueleweshe kitu kimoja, unielewe.
mkamilifu.
Sema amen.
Amen.
Kuna vipengele kama vitano au sita Yesu amevizungumza hapa anaposema mpende adui yako.
Hamaanishi ule naye chakula, umkumbatie, umsogeze karibu. Kuna watu wananukuu vibaya maandiko. Sema amen. Neno la sheria lilikuwa ukijua huyu ni adui yako, ni kukamata upanga na kumalizana. Unanielewa vizuri? Ndivyo sheria ya Musa ilivyokuwa inasema, au ndivyo ilivyokuwa inataka, ni jino kwa jino. Lakini leo tukimkamata mchawi hapa, alafu tukasema sasa wewe kwa sababu unatuloga, tukamate sasa mwenye rungu, mwenye panga, tukapiga tukaua.
Yes.
Nini kinatokea? Unaenda? Kwa nini unafungwa? Umeua kwa kuwa umevunja Sheria.
sheria.
Unanielewa?
Yes.
Nini Yesu alikuwa anamaanisha? Vita ya kiroho haipambanwi kimwili.
Yes. Oh yes.
Watu wa zamani walikuwa wanapambana vita kimwili.
Yes.
Lakini kuja kwangu mimi Yesu Kristo duniani, nimekuja kubadilisha.
Yes. Amina.
Ile vita ya kimwili tunaachana nayo.
Ndio. Oh yes.
Kimwili nitakuchekea.
Ndio.
Kimwili nitakutabasamia.
Ndio.
Kimwili nitakupa chakula.
Ndio.
Lakini ninajua wewe ni mchawi.
Yes.
Ila nitakapozama rohoni, mikuki inakuhusu, mishale ya moto inakuhusu, bakora za moto zinakuhusu.
Yes. Power. Power. Power.
Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Sasa kwa mfano mama yako mzazi ndo mchawi na yuko pale nyumbani, utamnyima chakula? Mnyime akupe radhi. Maana kuna wamama wengine hawakawii. Sio mwanangu wewe. Sema amen.
Amen.
Kwa Yesu akalitazama hili kwa jicho lingine. Akasema vita hii tukipigana kimwili watakufa na wasio na hatia.
Yes.
Maana kuna mkoa mmoja ukionekana una macho mekundu huna bahati. Shinyanga, eh? Yaani wewe macho yako yakiwa mekundu huna Bahati.
bahati.
Kwa nini? Wao wameanzisha vita zao za mwilini.
Yes.
Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu Na nyama.
na nyama. Yes.
Mimi ninakujua wewe ni adui yangu na tunafanya kazi ofisi moja, asubuhi tutakutana, habari za asubuhi salama.
Ndio.
Saa umeniroga utafurahi, ila sana mimi nimeingia kwenye madhabahu ya Mungu, tukikutana lazima utaelewa tu kwamba hii ngoma sasa hivi imepikwa kivingine imeiva.
Yes. Oh yes. Power.
Hiyo ndio Yesu alikuwa anataka.
Ndio.
Alikuwa anataka sio ile heshima ya kimwili, anataka uwe na heshima ya kiroho.
Oh yes.
Unapotembea njiani wachawi waseme huyo jamaa ni mchawi kuliko unavyofikiria.
Yes.
Yaani hao ni wachawi lakini wakuone wewe ni mchawi kuliko wao.
Power.
Hello.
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 Akasema akupelekae maili moja usitake kwenda naye moja, mwambie tuongeze na nyingine ya pili.
Ndiyo. Yes.
Akuchukuliae kanzu mpe na nyingine. Unaelewa maana yake? Hello.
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 Aliyeiba vya kwako si ameenda kuzalisha? Unapomuomba Mungu ili vya kwako virudi, kitarudi cha kwako, kitakuja na cha kwake, kitakuja na faida.
Oh yes. Oh yes. Power.
Mwache achukue aende azalishe, ili saa Mungu anavirudisha kwako vije mara mbili, mara tatu, mara nne zaidi.
Ndiyo. Oh yes.
Kwa kuna mtu anaweza akakupa hayo maandiko kule, akakwambia huyo mchungaji wenu hayuko sawa. Biblia hapa imeandikwa mpende adui yako.
Ndio.
Hata mimi sikwambii umchukie. Na mimi nasema mfanye nini?
Mpende.
Ila sio umpende kiroho. Mpende. Na hata kama wewe ni mchawi huko hapo umekuja ni kuombea tu. Ila shida sio mimi. Shida ni rohoni. Hivi unanielewa? Shida sio
wewe.
Mimi nitakuombea. Ila yule wa rohoni sasa
Apatani na Oh yes.
ndo ana vita na wewe. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani.
Amen.
Ndio maana utashangaa ile saa umeanza maombi, umekuwa mtu wa maombi, kuna watu walikuwa karibu na wewe, ghafla wanaanza kukimbia, hawataki tena ukaribu na wewe, hawataki tena undugu na wewe, hawataki tena urafiki na wewe, hawataki tena ujamaa na wewe.
Yes. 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 Oh, yes.
Lazima uelewe tayari kuna nguvu nyingine zaidi ya wakwao.
Oh yes. Preach.
Hata ukitaka kuwaleta karibu tena hawakubali.
Ndio.
Kwa nini hawezi kukubali? Shida sio wewe.
Ndio.
Shida ni ile nguvu ulionayo ndani yako.
Oh yes.
Na hiyo ndo nataka iingie ndani yako leo.
Amen.
Wote waliokuwa na wa kawaida wakuone ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Power I receive.
Na ukiona watu wamekukataa, watu hawakukubali, watu hawakuelewi, usilazimishe wakuelewe.
Ndio.
Saa nyingine Mungu anakufukuzia au akuletee watu sahihi.
Yes. Teach side.
Kuna watu walikuja kwako si kwa sababu wanakupenda, si kwa sababu wewe ni mzuri, si kwa sababu wewe una thamani sana.
Ndio. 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 Yes.
Kuna kitu cha thamani wanakitaka kwenye maisha yako.
Yes. Nifungue akili yangu Baba.
Yaani mtu hawezi tu kukaa karibu na wewe asipate faida.
Ndio.
Kama anataka hivyo si angechukua kila mtu. Angelikamata hata taira huko akaunga nalo urafiki.
Ndio.
Kwa nini anaunga urafiki na wewe? Maana kuna kitu anakitaka kwako.
Yes.
Sio kwamba anakupenda. Hakupendi.
Ndio.
Nisikilize, nyoka alitengeneza ukaribu na Hawa pale Edeni.
Yes. Yes. Ndio.
Hawa akitembea Edeni, nyoka naye anajisogeza karibu, akatengeneza urafiki.
Yes.
Mwisho wa saa wakaanza kuzungumza. Hawakuanza kuongea mara moja. Mpaka siku Hawa analishwa tunda.
Ndio.
Si kwamba ile siku ndo alianza kuongea.
Yes.
Uwezo ukakutana na mtu tu from nowhere akakwambia nimekununulia gauni ili chukua, nawe ukachukua. Saa 9 ikifika saa 9 simu imezimwa.
Ndio. Power.
Hakuna appointment tena hapo. Hakuna kukutana tena.
Kabisa.
Kwa nini? Tayari ameshaona kwamba kile ninachokitaka siwezi kukipata.
Ndiyo. Oh, yes.
Isipokuwa nikiendelea kuwa naye, hata vya kwangu nilivyo navyo vitachukuliwa, vitaenda kwake.
Yes. Yes. Tupe hiyo nguvu.
Na ndio maana Yesu akasema kila aliye na kitu ataongezewa.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Hicho hicho ulicho nacho, ninakuombea Mungu akakiongeze.
Yes sir. Amen.
Nasema ninaombea ongezeko ndani yako.
Amen.
Ninaombea ongezeko ndani yako.
Amina.
Ninaombea ongezeko ndani yako.
I receive.
Ninatabiri ongezeko ndani yako.
I receive.
Ninatabiri ongezeko ndani yako.
Napokea.
Sema amina tena ya imani kama.
Amen. Power.
Nimetaka nikuweke sawa hapo ili uelewe.
Yes, Daddy.
Maana kuna watu wana mafundisho, Biblia wanaigeuza juu chini, chini juu. Usipoelewa unapigwa.
Kabisa.
Hey, Mungu amesema mpende adui yako kama nafsi. Yesu alikuja kuondoa vita ya kimwili. Na ndio maana nasema sikuja kuiondoa torati ila kuitimiliza. Kuna mahali torati ilikuwa na mapungufu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Torati ikasema mtu mwanamke akikukosea mtwange talaka. Sikakukosea, unaona kabisa huwezi kumsamehe, twanga nini?
Talaka.
Lakini Yesu anasemaje habari ya talaka?
Mtu akimwacha anazini naye.
Anasema hakuna kuachana, yani kifupi swala la kuachana halipo, isipokuwa kuna option moja tu, utamwacha kwa kesi hii ya uzinzi.
halipo, moja
Umemfumania, ukiamua kumsamehe sawa, ukiamua kumwacha
acha.
Lakini sio kachelewa kupika, sijui kachelewa kurudi, sijui hajabeba mimba, sijui anaongea sana. Mshone mdomo sasa asiongee. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Na ukatengeneza sababu za kuachana na huyo mwanamke. Ukimwacha kimwili utakuwa umemwacha, lakini kiroho huyo ni wa kwako, na yeyote atakayemuoa yule mwanamke aelewe anazini, hiyo ndoa Mungu haikubali.
Yes.
Na wewe mwanaume ukaenda kuoa, hiyo ndoa haikubaliki, unazini.
Yes. Preach, sir.
Naongea na watu.
Yes, sir.
Naongea na watu hapa.
Yes, sir.
Naomba unielewe kitu Mungu anasema hapa.
Ndio, Daddy.
Torati ikasema hivi. Torati. Mwanamke akikamatwa amezini, mtu akikamatwa amezini, yafaa achimbiwe shimo katikati ya njia panda, halafu afukiwe nusu pa. Halafu pembeni kunakuwa kuna rundo la mawe. Kila atakayepita kwenye hiyo njia atajua huyu mtu amezini. Na ili dhambi hiyo na yeye isimkute, kwa sababu umeona, lazima unyanyue jiwe Upige.
umpige.
Hiyo ni torati. Lakini kila anayepita okota jiwe, piga, nenda. Anakuja mwingine anaokota jiwe, anapiga mpaka ile ngoma inakata moto pale, piga. Lakini waliokuwa wanapigwa wengi ni wanawake. Sasa jiulize, hawa wanawake wanajizini wenyewe?
Ndio swali liko hapo.
Yesu akatazama akaona hapana.
Yes.
Kuna watu wanaonewa.
Ndio.
Kibao kikageuka. Yesu alipokuja akaja na kibao kingine. Akasema mimi sisemi habari ya kupigwa mawe.
Yes.
Ila ninachokisema ni kwamba yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye.
yes,
Naona hiyo nyundo ilivyo nzito. Yaani imehama kutoka kwa wanawake imehamia. Sasa nikuulize swali we mwanaume mwenzangu. Umeshazini mara ngapi? Kwa andiko hili kuna mtu anabaki? Eh? Anasema yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini. Mama, binti, ushazini na wanawake wanaume wengi bila mwenyewe kujua. Yaani wewe
Mathayo 5:28.
Umepiga kimodo chako mwenyewe. Kumbe watu wanazini na wewe tu. Watu wanazini tu. Watu wanazini tu. Hello.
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 Yaani mwenyewe ndio umevaa viatu vyako, nyanyuka juu usinione. Watu wanazini tu na wewe. Ukifika nyumbani umechoka.
Tusaidie.
Uko hoi. Unaweza kusema hivi kasafari ka kutoka Gongo la Mboto tu pale. Maana nimechoka hivi. Kumbe kuna maroho Umeshayabeba. Usiku ukilala unaota tu. Naongea na watu eh?
Amen.
Naongea na watu hapa. Soma.
Mathayo 5:27 na 28. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini.
Imenenwa Usizini.
Lakini mimi nawaambia, kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Mimi nawaambia, Sio mimi, ni maneno yanaandikwa. Sasa mimi unaninunia ninakosa gani? Mimi sina hatia. Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Halo.
Na ndio maana nawaambia wadada, jitahidini, wamama wangu, jitahidini. Vaeni vizuri, msiwalazimishe watu waende motoni bure. Isaya 43:26. Twende chap chap.
Isaya 43 mstari wa 6.
26.
Sorry. Mstari wa 26. Biblia inasema, unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe
na tuhojiane.
Unikumbushe
na tuhojiane.
Unikumbushe
na tuhojiane.
Rudia maneno hayo. Unikumbushe, na tuhojiane.
Unikumbushe Na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe Na tuhojiane.
Kuna mtu domo lake sijui ili alijapiga mswaki haongei. Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe Na tuhojiane.
Unikumbushe na tuhojiane.
Unikumbushe Na tuhojiane.
Sema amen. Maneno haya ni Mungu ndiye anaongea.
Yes.
Anasema unikumbushe. Na baada ya kunikumbusha tuzungumze.
Ndio.
Tuhojiane.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Soma pale.
Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako.
Eleza mambo yako.
Upate kupewa haki yako.
Upate kupewa haki
yako.
Sema amen. Mwezi wa kuzidishiwa uzao kwa ahadi Ya agano.
ya agano.
Leo nimekwambia tunazungumzia ahadi.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Ahadi.
Yes.
Ahadi.
Yes.
Ahadi.
Ndio.
Wewe usiye na watoto, kuna ahadi ya kupewa watoto.
Ndio. Oh yes.
Wewe usiye na ndoa, kuna ahadi ya kupewa ndoa.
Yes. Ndio.
Wewe usiye na biashara, kuna ahadi ya kupewa biashara.
Yes. Oh yes.
Sema amina tena, come on.
Amen.
Kama Mungu alikuandikia biashara, na miaka inapita hiyo biashara haijafika kwako, Mungu anasema umkumbushe.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Na baada ya kumkumbusha muhojiane.
Yes.
Na baada ya kuhojiana nini pale?
Eleza mambo yako.
Eleza shida ulionayo.
Upate kupewa haki yako.
Kumbe ile ni haki Ndoa ni haki Mafanikio ni haki Biashara ni haki Amani ni haki Uponyaji ni haki
yako. yangu. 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 Amen.
Unajua kuna vitu vingine unaweza ukapitia kwenye mateso au ukanyanyaswa na watu fulani kwa kutokuijua sheria.
Yes, sir. Yes. Ndio.
Sema amina tena.
Amina.
Kuna mtu anaweza akakudhulumu mali ni za kwako, na akakutengenezea vitu vya uongo uongo, vikaonekana hizo mali si za kwako na huna haki ya kumiliki kwa sababu haujui sheria.
Yes.
Na katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo, unaweza ukaishi kwenye mateso, ukaishi kwenye magonjwa, ukaishi kwenye hali ya kukataliwa na ukaona ni sehemu ya maisha yako, kumbe haipaswi ukae katika hali hiyo, ila unakaa ni kwa sababu haujui kwamba uponyaji ni haki Yako. Kubarikiwa ni haki yako. Rudia pale.
Isaya 43 mstari wa 26.
Ndio.
Unikumbushe.
Unikumbushe.
Na tuhojiane.
Na tuhojiane.
Eleza mambo yako.
Eleza mambo yako.
Upate kupewa haki yako.
Eleza mambo yako upate kupewa haki Nisikilize, kuna mambo mawili.
yako.
Kuna kuomba na kuna kuombewa.
Yes.
Unanielewa?
Yes sir.
Kuna kuomba na kuombewa ni tendo.
Ndio. Ndio.
Na kuomba ni tendo.
Oh yes.
Tofauti ya matendo haya mawili, kuna mtendewa na mtendaji.
Ndio. Oh yes. Preach Isaiah.
Nikisema na kuombea, maana yake wewe unakaa kimya, mimi ndo nafanya nini?
Ndio. Unaniombea.
Nikisema tuombe, maana yake mimi niombe na wewe
niombe. Amina.
Sasa Mungu anaposema tusemezane, maana yake anataka mimi niseme na yeye
aseme. Power.
Manake lazima nimwambie Baba, ulisema utanibariki, ulisema utaniinua, ulisema utanisaidia.
Yes. Yes.
Ona sasa leo nateseka, ona sasa leo nalia. Na Mungu asimame aseme hakika nilisema utalia, nilisema hautateseka, nilisema hautaonewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuanzia leo ninasimama hapa mahali, ninasimama mahali pa mateso, mateso yasiwepo tena.
Oh, yes. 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 Ndiyo.
Ninasimama mahali pa magonjwa, magonjwa yasiwepo tena.
Oh, yes.
Ninasimama mahali pa laana, laana isiwepo tena.
Yes. Yes.
Maana yake Mungu anasimama kwenye haki yako.
Power. Preach Isaiah.